Shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia, uwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, pote duniani. Ninayezungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Sasa leo ninataka nije na tafasiri za ndoto. Nataka nitafsiri ndoto kwa sababu mimi ni daktari wa kiroho, mimi ni daktari wa ndoto. Sasa nataka leo nitoe password ya ndoto pale ambapo ukaona umelala alafu ukaota ndoto ukaona unaendesha gari zuri, unaendesha gari zuri, unaendesha gari safi bora linalopendeza, na ni kwa njia ya ndoto unaona unaliendesha gari zuri, gari kubwa, pengine ni magari ambayo yako chati karne hii ya 21 ya miaka hii ya 2025, 26 na kuendelea. Alafu ukaota ndoto ukaona pengine unaendesha wanasemeje, Mercedes Benz, unaendesha ma Rolls Royce, ma Tesla, magari ya kifahari, magari ya kisasa. Sasa kiroho ukiota ndoto ukiona unaendesha gari ambalo ni zuri, unaendesha gari ambalo tunasema ni gari ambalo ni bora, gari ambalo liko katika hali ya kisasa, gari ambalo linavutia. Sasa ishara ya namna hiyo kiroho, ukiota ndoto unaendesha gari ni alama ya kupata baraka, baraka nzuri, au unaonyeshwa kwamba kuna mambo makubwa, mambo makubwa mazuri yanakuja katika maisha yako, mambo makubwa mazuri yaliyobeba baraka na mafanikio manake yanakuja katika maisha yako. Kwa hiyo katika ishara za kinabii kwa njia ya ndoto, ukiona kwamba unaendesha gari ambalo ni zuri, shukuru Mungu sana katika ishara hiyo. Tukuze Mungu sana kwa sababu unaonyeshwa kwamba ndani yako kuna baraka na milango yako ya kupata vitu bora, ya kupata vitu vizuri, ya kupata mambo mema yanakuja mbele yako. Na inaweza ikawa si kupata gari tu, lakini unaweza ukawa unaonyeshwa kwamba unaenda kupata nyumba nzuri, unaenda kupata mke mzuri, unaenda kupata mume ambaye ni mzuri, unaenda kupata mtoto ambaye ni mzuri, lakini pia biashara yako inaenda kuwa bora katika ishara za kinabii. Kwa hiyo sio kama tu ndio utaona kwamba ukiona gari ndio utapata gari zuri, no. Kama kiu yako kweli ni gari, unaonyeshwa wazi kwamba utapata gari bora, lakini unaweza ukawa una hitaji la gari alafu ukaota ndoto kwamba unaendesha gari zuri. Sasa tafasiri yake ni kwamba mambo mema, mambo mazuri, mambo bora yanakuja kwako. Mambo mema, mambo mazuri, mambo bora yaliyobeba baraka, yaliyobeba mafanikio, unaonyeshwa wazi kwamba yapo katika uweza wa mikono yako tangu umeota hiyo ndoto. Kwa hiyo katika ishara za kinabii, pale ambapo unaona ishara ya namna hiyo, jambo la kwanza, simama katika maombi. Mshukuru Mungu sana kwa sababu kila kitu huwa kinaanzia rohoni. Hasa ukiona ishara ya namna hiyo imeanzia rohoni, ukaota ndoto ukaona kwamba umemiliki gari zuri, shukuru Mungu kwamba Mungu, ninakushukuru kwa sababu mambo mema umeyafungua, majira ya kujiliwa kwangu yamenifikiria na mimi. Mshukuru Mungu sana, mtukuze Mungu sana. Pia kataa roho za kucheleweshwa. Unaweza ukaota ndoto ya namna hii, sio kama haitakuja. Adui hawezi kuiba baraka, ila huwa anachelewesha baraka za mtu. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii, kataa roho ya kucheleweshwa. Inaweza kawa ilitakiwa upokee hizo baraka mwezi wa 6, ilitakiwa upokee hizo baraka mwezi wa 7, lakini unakuta unaenda kupokea mwezi wa 11 au mwakani. Adui anachelewesha, hawezi akaiba baraka za mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana katika ishara za kinabii, pale ambapo ukaota ndoto ya namna hiyo, ukasimama nayo sana katika maombi, ukaharibu roho za kucheleweshwa, ukazivunja na kuzisambaratisha, ili Mungu aweze kukupa nafasi ya wewe kumiliki na kutawala. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyokuwa ninazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu, tunapatikana Mbezi Malamba Mawili, lakini pia ukihitaji huduma za maombi na maombezi, fika kanisani. Tunapatikana Jumanne, Ijumaa pamoja na Jumapili. Baada za katikati ya wiki, Jumanne na Ijumaa tunapatikana kuanzia saa 10 na kuendelea, ila Jumapili tunapatikana kanisani kuanzia saa 4 asubuhi na kuendelea, na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome With notifications on.